Ya Moi University. By the way, was it your school of choice? Na je, journalism ni kitu ambacho ulikuwa unataka kukifanya ama ilikukuta tu ukasema hakuna namna?
Ah, kila mtu alikuwa anataka kuwa pilot akikuwa mdogo. Wewe huko unataka Engineer.
Nilikuwa nataka kuwa engineer, by the way. Mechanical engineer.
Unaona sasa tukiendelea kwa wakubwa ukaona haitaweza. So journalism was in me because of how bubbly and talkative I am, my personality. So I always thought that my personality suits journalism. But then if I was to be asked, Moi University was never my first choice. Si nimekwambia masomo haijai nikuia ngumu, lakini pale high school karibu nicheze. Form 4 kwanza I studied so hard and then I got exhausted. By the time I was reaching third term, I was so tired I could not read anymore. So I pushed myself at the wrong time. So hapo nikalegeza kamba. So the grade I got was not really what I wanted or expected. So I had to go with the flow. I was glad I got to study journalism, but it was not my very first choice, especially Moi University. Because I'd been told the struggles that are there, which are real.
Tulikuwa tunaita a university with a difference.
Tusiongele. It was sure with a difference. Mi saizi mi ni mechanical engineer. Where is the electric engineer?
Mechanical.
I was mechanical. Like, where is the electrical engineer?
Lakini naye hesabu nilikuwa sielewi kitu.
Lakini pale hostel unakumbuka vile tulikuwa tuna connect?
Ilikuwa zinaitwaje? Coil.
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 Una connect mpaka una tap stima kutoka wapi?
Lakini pale tungekufa, by the way.
Wallahi tungekufa, ni Mungu tu. So journalism was my choice. Just that Moi University was not where I wanted to study it, but I'm glad I got to go there. Haikuwa rahisi, ningejipata Masai Mara, ningelia kwi kwi.
Huko ndani tuna masimba tu huko hapo. Umezaliwa tu umetoka Narok huko ndani ya
Ningelia. Ningekuwa tu Zuchu kwi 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 didalia. Ningelia.
Ehe.
So I think everything is just bittersweet. You get a course that you want, not in a school that you want. But anyway, you're glad umepata job, a job, job. Job ni nini?
Ilikuwa inaitwa KUCCPS.
KUCCPS. Umepata job, ni job. You go straight to university and your parents don't get to struggle. That's a win. Yeah, you take the win and you leave the rest.
Umezungumzia kwamba journalism ni kitu ambacho ulikuwa unataka kukifanya. Binafsi, personally mi baada ya sasa kuweka kando ile dream engineering
Na pilot. Na
Ali Manzu alikuwa ni wanahabari ambao alikuwa anani motivate sana kwenye masuala ya kutangaza habari, na pia Alex Mwakideu alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walini motivate sana kwa mambo ya kufanya shows kwenye radio na mambo kama hayo. Alice Tinkoi, baada ya kuanza kufanya sasa hii journalism kama career, watu gani kwenye industry ambao alikuwa na look up to?
There was a Masai lady called Naisula Lesuuda. I think I've talked about her.
By the way, ni Ni senator ama ni women rep?
Senator. Alikuwa senator, sijui hii election sijafuatilia sana, but the last election alikuwa senator.
I think ni women rep.
So kitambo alikuwa journalist. Nilikuanga nasikia Naisula Lesuuda, nasikia ni Masai ako ndani ya sijui nini, na nasikia tu nataka kuwa kama huyo msichana. Nikasikia Kirigo Ng'arua. She might not be a Masai, but the name is Masai. Ng'arua is Masai. Yeah, I don't know how she got it. It was a Masai name. So I used to hear those names, like unajua saa zingine us Masais we are not everywhere. Hatuja siku hizi ndo tumeanza kuingia in this level, in these ninis of education. So I just used to hear them and their Masai names. I just feel like I want to be like them. But in terms of the actual kutangaza itself, Lilian Muli. Lilian Muli just, I don't know, that lady just owns what she does. Ni kama Jeff Koinange. Yani they own what they do. They don't look like they're struggling. They just look like they're enjoying this. Like I just love the way they enjoy their work. They just get into that mood. They don't look like they're struggling. They inspired me.
Nice.
Yeah, I would want to be like, wow, on that stage. Yeah.
Nice. By the way, TV na radio, ulikuwa napenda radio ama TV? Kwa sababu mi personally, yes, I can do TV, but there is just something about radio. Yani nikishika tu ile ni headphones tu hapa, mixer, yani there is just something about radio.
About radio that inakuacha ujiachilie.
Wewe binafsi kati ya TV na radio unahisi?
Everybody tells me your looks, you should be on TV, your looks should be on TV, but radio kuna vile inakuachilia, unajiachilianga tu, unasikia tu yani uko fiti. Radio, I'd go for radio.
Nice.
Yeah.
Looking back, wakati ambapo umeanza safari ya kuingia katika industry ya utangazaji, there are things unaweza kuambia the younger you wakati ambapo unaanza safari hii kwamba kuna vitu ambavyo ulivifanya sasa hivi ushapiga hatua mbele kidogo, unaangalia unasema pengine pale ningerekebisha, ningefanya hivi na mambo kama hayo. Looking back, mambo gani ambayo unahisi kwamba pengine ungekuwa umerekebisha sasa hivi tungekuwa tunazungumzia mambo mengine katika industry?
In terms of journalism, kulingana na mimi, kuna laxity fulani yenye nimekuanga nayo ya Tinkoi kuja show, Tinkoi fanya nini. Yaani kuna self drive fulani yenye media inataka. This thing needs. So umesikia vile nimekuambia your commitment and your consistency. Yani that is what this industry requires. So I'd tell the younger me, go for things and be consistent with them. If you choose, do not laxity, wachana nayo. Procrastination. I've always wanted to start a YouTube channel. Niko nayo hadi wa leo. Niko na miaka ngapi?
Unakula tu nyama hii Nairobi.
Nakula tu nyama na kuangalia ma YouTube channel za watu wengine.
Ehe.
So ningejiambia take action na ufanye hizi vitu, cause media saizi inataka mtu mwenye ako na presence ya online, social media, hizo vitu zote, na bila hiyo you're going nowhere in this industry. So starting that nini right now will take me a bit of a time. If I studied when I was younger, I had more time, I had more energy, and I had many resources at my disposal. Ningejiambia tu start early and just do things that will build a brand for you. Yeah.
Nice. Katika siku nyingi tu ambazo zimepita kumekuwa na discussion kwamba ladies wamekuwa wakipitia changamoto nyingi sana kwenye industry ya utangazaji, kwamba ili kuona mtu ambaye amemake it pale juu kuna vitu vingi ambavyo amevipitia huku. So far so good. Katika century hii, do you think position ya wanawake kwenye industry ya utangazaji imeweza kuwa appreciated, na kama la, unahisi nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba wanawake wanakuwa na fair competition na wanaume kwenye industry ya utangazaji?
Industry ya utangazaji, I would say challenges zenye zimekuwa si za kimasomo, si za ati in terms of papers or education. Unajua hizo zingine unaambiwanga sijui ati grade fulani, sijui wanawake wapatangi, women are not good in sciences. So maybe ningesema tu the act of the society taking advantage of women, which is everywhere. It is in every industry. Just that wanasemanga it's many women with looks that are in this industry, so men tend to take advantage of them. Like, give me this, I give you this. If you want a job position, you have to give me something. And it puts you in a very position where you get frustrated with this job interview, another one, another one, another one. I've not experienced that personally, but I've had so many stories of so many women being asked for their bodies in exchange for a job. It is very rampant in the industry. Or you're inside an organization, for you to get some ranks, lazima ufanye kitu, which makes it so hard for you to wanawake kupanda nini, kwa sababu unakataa kazi yako inaanza kukuderail. Men might not have that disadvantage. I think ni disadvantage ni kwa wanawake sana sana. Then time pia, you get nini, you have to go and give birth or go and deliver and all that, your time inachukulika kidogo.
But unajua hata sisi siku hizi tunapewa paternal leave.
Paternal leave, nyinyi mnaenda tu mnapiga sherehe, mnafanya nini? Paternal leave kitu gani na hata hamsaidii chochote?
Lakini kama sisi unajua tena hiyo mimba tena hakuna namna, haiwezi kupatikana.
Imefanya nini? Haiwezi kupatikana, lakini unafika nyumbani unachukua mtoto, mimi nalala. Tuka hizo paternal leave mnapatikana mko road trip na
Lazima tu tupigie mwili pole.
mwili pole saa ngapi?
Ehe.
So I'm not sure about what can be done. Maybe just certain rules should be put in place. Like these legal actions sana sana hazifanyangi kitu. Zinaendanga tu hivi hivi zinakunywa maji. So if legal actions could be like, you put me through sexual harassment, you put me through some sort of GBV simply because I am a woman and I'm refusing to do this thing for you. Legal actions zinafaa zikuwe tight. This consequence, this thing has this consequence. But Kenya yetu, si we just know.
This thing has this consequence, your consequence inapiga tu hivi kona. At the end of the day unapata mtu amekuwa frustrated hadi hata ame give up na ile career, because the sweetness that was in the career, ukisha undergo sexual harassment or some form of GBV, una lose hata ile morale. So mi ningesema if there's something that we can do as a country to ensure that women in these positions wana hawapitii hizi vitu, legal actions zikuwe ka ni legal action, ni legal action na ikuwe na consequences, si hivi hivi tu, yeah.
Nice. Vizuri sana. Sasa pale Moi University, kabla by the way hatujakutana kwanza kufanya show pamoja, niwashukuru sana Gilbert Langat pamoja na Msakali Juma.
Hey, nakwambia.
Hawa wasee walifanya sana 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 sana.
Yaani watu walitushikilia mkono
Ni watu ambao walituaminia na wakatupa platform kubwa ya kuweza kugel na audience na pia kuweza kukuza vipaji, kwa sababu by the way hata Gilbert alikuwa ananiambia ile show yetu, unajua hakuna show ishawahi fanyika kama ile.
sana. Ehe. Hakuna.
Ile ilikuwa ni, it was just something else, kwa sababu najua ni show ambayo pia ili grow from pale chini pole pole tu tukajenga audience na mambo kama hayo.
I know. Ikaenda mpaka
And pia kitu ambacho nimezungumzia hilo ni kwamba binafsi ile radio station ilinisaidia mimi kurealize what exactly I was able to do. Unaona? Ikanifundisha pia kuwa professional kwenye kazi hizi, njia ya kufanya link, kufanya mentions kwenye radio na mambo kama hayo. Ningependa kujua baada ya wewe sasa kuingia kwenye radio, kwa sababu pia ulikuwa umepiga theories nyingi, unaenda tu unafanya exam, haujui kitu, unafunza radio, hujui kitu. Baada ya kuingia kwenye radio, ile radio experience ilikufunza kitu gani? What did you learn from ile setup ya radio?
One thing that I learned ni your professionalism. Professionalism. Unajua kwa media vile ni rahisi kucheza. It is very easy for you to just be showing up at whichever time. But there's something that you always taught me. Come, sit down, arrange your thoughts, arrange your show, have a flow. So hiyo come early and jipange. That is something that I would say you and Moi University Radio taught me. Another thing that it taught me is going out there, like get that thing for yourself. Kwa sababu tungekuwa na hiyo laxity ya hata si lazima tufanye show. Ilikuwa lazima? Haikuwa lazima hata tufanye show. Ilikuwa lazima kila siku kama kuna request line to show up? You could easily just tell another show, leo sipatikani. But hiyo discipline ya najua from 11 to 1 niko na show. Unaingia pale na unafanya kitu ambayo imekuleta na unaifanya vizuri. I think radio taught me that. It taught me that go there, do what brought you there and do it well. Yeah.
Nice. Kuna watu wengi wameketi hapa kwenye kiti cha moto na nikawauliza swali hili, na pia ningependa kuchukua thoughts zako kuhusu issue hiyo. Generation yetu ambayo tupo sasa hivi inaonekana kwamba digital media inakwenda kuchukua sehemu kubwa sana ya mainstream media.
Sana.
Wewe kama Tinkoi unahisi kwamba kuna wakati tutafika sasa kila mtu anategemea digital media ama mainstream media bado itasalia na position yake kwenye society?
Ningesema Kenya, mainstream might remain. There are high chances. Because we might go digital, but I feel like mainstream media can still retain that nini. Kuna tu watu bado ambao wanategemea hiyo, wanataka wafungue TV waone. Like they want that to know that Citizen is here and TV is here. Na feel ni kama it might take maybe centuries. No, centuries tuko nazo. Hatuna century, decades. Mathematics, unaona mathematics Decade ni miaka ngapi?
Tena hata hujui century ni nini bwana.
10.
Decade ni miaka 10.
Na century?
Miaka 100. Si ndio Alano? Miaka 100.
We, 100. Ona sasa mwenye hajui mathematics ni nani?
Century. Century ni miaka 100.
Decade ni 10 peke yake.
Si ndio century ndo 100?
Ndo 100.
Eh.
Sasa basi.
Lakini kweli mama yangu tena akiniona tu ofisi.
Na mwalimu wako wa hesabu, aibu ile ambayo itampiga.
No, we digress. Toka hapo kwa mambo ya century. Wewe ongea kitu ulikuwa unataka kuongea.
Sasa it might take decades for that effect of digital media to get into the Kenyan system. Because Kenyans, in terms of hizo vitu, tuko nyuma. Tuko nyuma, which is something that is good for media. It is good that the digital space is being embraced, but somehow this thing still gives people jobs. It gives people, Yani ina uphold to media somehow. So I don't think mainstream media will remain for a while, a very long time.
By the way, kwa sababu ilikuwa juzi, there is a friend of mine ambaye pia alikuwa kwenye show anaitwa Edgar Wabwire. Niliona amepost akasema kwamba back in the village kuna mtu bado anataka kila siku jioni asikilize Kamau Munya wa Radio Citizen, afungulie usiku asikilize Titi Nangwala wa Radio Maisha.
Afungulie redio. Na niyo ndo na feel satisfaction yake iko hapo.
Like bado hata kama digital media iko na influence kubwa kwenye society, mainstream media bado ina nguvu yake kwenye community na mambo kama hayo.
Bado ina nguvu sana. Yeah.
Binafsi definition yangu ya success ni mimi nifanikiwe na pia wale watu ambao wako around mimi pia waweze kupata nguvu ya kuweza kuachieve dreams zao. Yaani sote tukishapanda inakuwa ni nzuri zaidi kuliko mmoja akiwa pale juu, nyinyi wengine mnakuwa ni yes sir, yes madam na mambo kama hayo. Naelewa?
Ni kweli.
Ningependa kujua Tinkoi kama Tinkoi, what's your definition of success?
My definition of success first starts with family, then friends and everyone that is close to you. There's something my father has always taught us as a family, is that hakuna vile nitasonga mbele if my sister hajasonga mbele. My sister will always troubles, her troubles will trouble me. Shida zake zitanisumbua. So my definition of success is me getting it, my relatives getting it, especially my nuclear family. Tusonge mbele wote pamoja, and my friends as well.